Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mkuu wa WHO aomba siasa kutochanganywa na janga la corona huku shirika hilo likiendelea kushambuliwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Iran yapambana kuwazika wafu kutokana na virusi vya corona, sasa yawataka watu kujitolea kusaidia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Huku mataifa mengi duniani yakipambana kudhibiti kusambaa kwa janga la virusi vya corona, virusi hivyo vinaendelea kuenea na idadi ya maambukizi sasa imepita milioni 1.5. Karibu watu 90,000 sasa wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Marekani imeshuhudia idadi kubwa zaidi ya vifo ndani ya saa 24 kutokana na virusi hivi. Karibu watu 2,000 walikufa jana. Haya yanajiri huku New York ikiwa na maambukizi mengi zaidi kuliko taifa lolote lingine duniani. Watu 151,000 wana maambukizi ya virusi vya corona jijini humo. Lakini kuna habari njema kutoka Korea Kusini. Wameripoti idadi ndogo zaidi ya maambukizi mapya katika muda wa majuma 7 yaliyopita. Ni watu 39 tu walioripotiwa kuwa na maambukizi na zaidi ya nusu wamewasili kutoka mataifa mengine. Nchi hiyo imejitahidi kufanya vipimo na kuwatafuta watu ambao huenda wameambukizwa. Marekani nayo imepata pigo kubwa sana kwa idadi ya watu waliofariki dunia kwa siku kutokana na virusi vya corona. Samahani, takriban watu 2,000 wamekufa siku ya Jumatano. Lakini licha ya hayo, Rais Trump amesema anaamini nchi hiyo itaanza shughuli zake mapema kuliko ilivyotarajiwa. Pia ametoa tathmini nyingine ya kudhalilisha dhidi ya shirika la afya duniani na namna ilivyoshughulikia janga hili, akishtumu kuipigia kifua China. Zuhra Yunus anaarifu.
New York inabaki kuwa kitovu cha ugonjwa huu wa kuambukiza unaotokana na virusi vya corona. Idadi ya waliofariki dunia siku ya Jumatano ni kubwa kuwahi kutokea kwa siku, watu 800. Lakini pamoja na mtikisiko huo, dalili njema zinajitokeza. Kiwango cha maambukizi mapya hatimaye kinaanza kushuka, ikisababisha rais kudai kuwa Marekani karibu itarejea hali yake ya kawaida.
It would be nice to be able to open with a big bang and open up our country, or certainly most of our country, and I think we're going to do that soon.
Itakuwa vizuri tukiweza kurejea kwa kishindo kikubwa na kufungua fursa nchini mwetu, au bila shaka sehemu kubwa ya nchi, na nadhani tutafanya hivyo muda si mrefu.
I look at what's happening. I would say we're ahead of schedule.
Bwana Trump kwa sasa anarushia lawama msukosuko huu kwa shirika la afya duniani. Na mapema wiki hii rais huyo aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa WHO wamevuruga kwa sababu maalum, wakifadhiliwa kwa kiasi kikubwa na Marekani, lakini wakilalia zaidi upande wa China.
In New Orleans and spoke with the governor of Louisiana a little while ago.
Watafuatilia kwa makini. Anatishia kushikilia mamilioni ya dola ya ufadhili wa Marekani.
They were feeling pretty well, much better than they thought. The United States.
Mkuu wa WHO amejibu ukosoaji wa Bwana Trump na kumsihi asilete siasa kwenye janga hili la kuenea kwa virusi vya corona.
Other countries will do the same. No politicizing. No need to use.
Usilete siasa, haina haja ya kutumia COVID kupata umaarufu wa kisiasa, haina haja.
Ikulu ya White House sasa inakabiliwa na mashtaka kuwa maafisa walionywa kuhusu kuenea kwa virusi vya corona tangu Novemba mwaka jana, lakini walipuuza taarifa walizopewa na maafisa wa kijasusi kuwa inaweza kuleta athari kubwa sana na ya hatari. Rais aliwaambia waandishi wa habari kuwa alipata hizo taarifa kwa mara ya kwanza mwezi Januari.
Well, I learned when I started learned about the gravity of it sometime just prior to closing
Kwa kweli nilijua kuhusu ukubwa wa tatizo muda fulani kabla tu hatujafunga mipaka yetu na China, na tulipozuia safari za ndege kuingia nchini kutoka China na mambo mengine.
and when we closed up flights coming in from China and various other elements, and then, as you know, we closed up to Europe.
Ndio kama mnavyojua tulifunga pia na Ulaya.
So you know exactly, but I'd like to see the
Rais amezungumza akiwa na hisia za ushindi baada ya kupata taarifa hizi, kiasi ambacho idadi ya wagonjwa wanaolazwa New York hatimaye inaanza kupungua. Maafisa wa afya wanasema Kupunguza tahadhari mapema mno kunaweza kukasababisha wimbi la pili la virusi vya corona ambavyo vitakuwa na athari kubwa zaidi kuliko ya kwanza. Zuhra Yunus, BBC.
Eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika mwaka huu litakabiliwa na mdororo mkubwa zaidi wa kiuchumi kwa mara ya kwanza katika miaka 25 iliyopita kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Afrika Kusini ambayo ndio ina uchumi mkubwa zaidi katika bara la Afrika imejikuta katika hali mbaya zaidi na sasa hivi inakaribia kuingia katika wiki ya tatu ya hatua za watu kuzuiliwa kutotoka majumbani mwao pasipo na jambo muhimu la kumlazimu mtu kufanya hivyo. Kando na Afrika Kusini, mataifa mengine ya Afrika yanatumia mbinu hizo hizo kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona, jambo ambalo linaathiri uchumi. Lakini athari za virusi hivi kwa washirika wa biashara na mataifa ya Afrika na kushuka kwa bei za bidhaa ndio sababu kuu. Tuangalie Benki ya Dunia imesema nini kingine. Imesema eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika litahitaji kupigwa jeki ya kiuchumi ya karibu dola bilioni 1 kukwamua uchumi wake. Uchumi wa mataifa mbalimbali utapata hasara ya kati ya dola bilioni 37 na 79 mwaka huu kutokana na virusi vya corona. Eneo hilo pia huenda likakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula ikiwa uzalishaji unatarajiwa kupanuka kati ya asilimia 2.6 na asilimia 7 na kiasi cha chakula kinachoagizwa kutoka nje huenda kikapungua hadi asilimia 25. Mwanauchumi mkuu anayeshughulikia Afrika katika Benki ya Dunia amesema Afrika peke yake haina uwezo wa kuudhibiti ugonjwa huu na athari zake. Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani zimetoa wito wa kusimamishwa deni kwa maelewano, hatua ambayo taarifa hiyo inasema itakuwa mojawapo ya jitihada za kulainisha ama kutuliza athari za maradhi haya kwa Afrika. Na kutoka Dar es Salaam naungana na mtaalam wa uchumi mchambuzi Dr. Abel Kinyondo ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha uchumi. Dr. Kinyondo, nini tathmini yako kwa ripoti hii kwa Afrika hasa kwa maisha ya watu?
Nafikiri asante sana kwa kunikaribisha. Ripoti hii inaonyesha kwamba tunapoelekea ni pagumu kidogo na Afrika ianze kujipanga. Tumekuwa tukisikiliza tu haya mambo yakitokea kwenye nchi za magharibi, sasa yanategemewa kuhamia kwetu. Ni wakati ambao sio wa kutishana, lakini ni wakati ambao inabidi tujipange, tuwe na utayari. Nchi mbalimbali za Afrika zinashauriwa sasa kuanza kuwekeza katika watu, kwa maana ya kupanua na kuboresha huduma za kiafya na kupanua pia huduma za ngao za jamii, ikiwa ni pamoja na kutoa ruzuku na kutoa vyakula pale itakapobidi hapo baadaye.
Na ripoti pia inasema virusi vimeathiri wadau wa biashara kwa Afrika kama Ulaya na China. Unadhani Afrika ina njia mbadala, maana huwezi kuomba jamvi la msiba msibani?
Kwa kweli njia mbadala itakuwa kidogo ngumu, lakini kama ambavyo nchi kama za South Korea, New Zealand, Australia wamejifunza kutokana na janga lililopo, ninaamini kabisa Afrika inaweza ikajifunza na kuangalia ni namna gani wanaweza wakaangalia jinsi ambavyo watafanya. Unaweza ukafahamu kwamba Afrika kwa tamaduni zetu ni watu ambao tunatoka nje, ni watu ambao kuishi kwetu ni kwa mlo wa kwenda kila siku masokoni na kitu kama hivyo. Kwa hiyo lockdown per se sio kitu rahisi sana kwetu, lakini ninaamini kama ambavyo yalipita majanga mengi na hili nalo litapita na chumi zetu zitasimama na zitakuwa imara zaidi baadaye.
Naam, lakini tunafahamu Afrika mara nyingi ni tegemezi kwa nchi za nje. Unadhani licha ya janga kuchelewa kuingia Afrika yenyewe ilikuwa imejiandaa?
Habari ya kujiandaa kwa kweli sio jambo ambalo unaweza ukasema Afrika ilijiandaa kwa namna hiyo. Bado ni taifa, bado ni continent ambalo liko tegemezi, na mataifa mengi yaliyoko katika Afrika bado yanategemea misaada kutoka nje. Lakini kama nilivyosema, katika kila jambo kuna upande wa pili. Pengine ni wakati sasa mwafaka kwa Afrika kuanza kuangalia ndani na kujitegemea, na pengine janga hili Mungu atuepushie, lakini linaweza likatusaidia kuanza kujitegemea na kuangalia ndani zaidi kuliko kuangalia katika misaada mbalimbali.
Naam, asante sana Dr. Kinyondo kutoka Dar es Salaam.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Taifa la Iran lina idadi kubwa ya vifo vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19 katika eneo la Mashariki ya Kati. Wanaofanya kazi ya kujitolea wanasaidia kuondoa maiti, wengine wakisubiri kwa siku 5 au hata 6. Wanahakikisha vipi usalama wao? Na je, idadi hii ni sawa na ile iliyotolewa rasmi? Hii hapa taarifa kutoka Iran, na tungependa kukutahadharisha kuwa baadhi ya picha huenda ni za kufadhaisha. Wazir Hamsin anatuelezea zaidi.
Wako mbioni kuandaa maiti. Wanaume hao wanajifunza kuwa viongozi wa dini wa madhehebu ya Shia. Wamejitolea kufanya kazi ambayo wataalamu wanahofia: kuosha miili ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa korona ili waweze kustiriwa kwa taratibu za Kiislamu. Lakini sio hofu tu inayoogopesha waosha maiti, ila pia idadi ya waliofariki katika nchi hii.
Nimeosha maiti hawa tangu asubuhi. Kwa bahati mbaya, idadi ni kubwa sana kiasi kwamba kazi hii haimaliziki, na hawa wote walifariki kutokana na ugonjwa wa korona.
Anasema pia baadhi ya miili imekuwa hapa kwa siku 5, baadaye ilikamatwa kwa kutoa taarifa za kupotosha. Lakini tazama mji huu wa Mashhad, hali ni ile ile, na watu hao waliojitolea kuosha maiti hapa katika eneo hili la Qom. Tangu kuanza kwa janga hili kumekuwa na maswali mengi kuhusu idadi ya walioambukizwa, huku wengine wakidhani kuwa serikali inatoa taarifa zisizo na ukweli kuhusu idadi hiyo. Takwimu rasmi zinaonyesha watu zaidi ya 60,000 wameambukizwa huku takriban 4,000 wakifariki dunia. Kundi moja la watafiti wenye asili ya Iran nchini Marekani wanaamini idadi huenda ikawa kubwa zaidi. Kwa kutumia mfumo wa magonjwa ya kuambukiza, wamekadiria idadi ya walioambukizwa kufikia Machi tarehe 20 ilikuwa takriban milioni 1, huku zaidi ya watu 15,000 wakifariki dunia. Huu ni utafiti mmoja tu, na huenda tusijue kuhusu hali halisi ilivyo ya janga hili nchini Iran. Ishara ni kuwa ukweli kamili haujafichuliwa. Na badala ya kila mwili kuzikwa kwenye kaburi lake, miili inawekwa pamoja katika mashimo marefu, jambo ambalo si aghalabu katika eneo hili. Wazir Hamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Na sasa tuangalie zaidi hali ilivyo Afrika, ambapo mataifa zaidi yametangaza hali ya hatari kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Liberia ikiwa nchi ya hivi karibuni kufanya hivyo. Tuelekee Dar es Salaam, tuungane na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye atatupa taarifa zaidi kuhusu namna bara hili linakabiliana na virusi hivyo. Na tuanzie nyumbani. Sami, hali ikoje Tanzania?
Esther, hapa Tanzania naona sauti zimeendelea kuongezeka zaidi kwa kuitaka serikali aidha itoe idadi ya watu ambao imewapima hadi hivi sasa au ifikirie juu ya swala la kupima watu wengi kwa mara moja, kwa sababu tumeona katika nchi zingine kama vile Kenya na Uganda, mahali ambapo walipoanza kupima watu wengi zaidi, au hata Afrika ya Kusini kwa mfano, wakagundua kwamba kuna watu wengi zaidi ambao walikuwa na maambukizi ambao walikuwa hawaonyeshi dalili zozote zile. Kwa hivyo tumeanza kuona kwamba watu wengi wakiitaka serikali aidha kutoa namba za watu ambao imewapima hadi sasa au kufikiria swala la kupima watu wengi zaidi. Lakini tukihamia nchini China, tunapata taarifa kwamba kuna Waafrika wengi sana, mamia tunaambiwa, ambao wamefukuzwa kutoka katika hoteli lakini na nyumba ambazo walikuwa wamekaa, na wengine wameanza kupigiwa hodi majumbani kwao kwa ajili ya kupimwa. Na hii haitokani na jitihada za kujikinga tu, lakini naambiwa kwamba pameonekana kama vile kuna masuala ya ubaguzi wa rangi, na sasa wenyeji wa pale wanawabagua wa Afrika na kuona kama vile wao ndio wanaendelea kusambaza vitu kama hivi, kitu ambacho kimeibua serikali zingine, kwa mfano kama Nigeria, kufikiria kusema kwamba watatuma usafiri au wataandaa namna ambayo wanaweza kuwaleta nyumbani wanafunzi wote wa Nigeria ambao wako huko nchini China. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeibua kwa kweli makemeo kutoka maeneo mengi barani Afrika kwamba kwa nini Waafrika waendelee kunyanyapaliwa kiasi hiko nchini China.
Lakini tukihamia nchini Botswana kwa mfano, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeamua kuwaweka katika karantini wabunge wake wote 57 kwa sababu muuguzi ambaye anahudumu pale katika bunge la nchi hiyo amepatikana kuwa na virusi hivi vya corona. Kwa hivyo wameamua sasa kwa ajili ya kudhibiti tu kutokuendelea na kwa tahadhari pia ni kwamba wabunge wote wawekwe katika karantini huku afya zao zikiendelea kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Lakini tukihamia kusini mwa Afrika, nchi ya Malawi, tunaambiwa kwamba makamu wa rais nchini humo Bwana Saulos Chilima amemtaka rais wa nchini humo ambaye yupo mjini Blantyre ya kurudi Lilongwe, ambao ndio makao makuu ya nchi hiyo, kwa ajili ya kuendeleza mapambano. Makamu wa rais wa nchi hiyo Bwana Chilima anasema kwamba kwa kufanya hivyo wataokoa fedha ambazo zinaweza kuelekezwa katika mapambano ya ugonjwa huu.
Naam, asante sana Sami kwa maelezo hayo. Marekani kuna maambukizi zaidi ya 400,000 ya virusi vya corona na vifo zaidi ya 14,000. Hakuna takwimu rasmi zinazoonyesha maelezo zaidi ya walioathirika, lakini inaonekana jamii ya watu weusi inaathirika kwa kiwango kikubwa. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Virusi vya corona havibagui, lakini nchini Marekani vinaonekana kulenga jamii fulani. Katika chumba hiki cha wagonjwa mahututi mjini New York, karibu kila mgonjwa hapa ni mtu mweusi. Stefan Floris ni daktari wa chumba cha dharura.
The people that we're seeing most ill are those African Americans, are those black and brown people who come from obviously low socioeconomic backgrounds.
Wengi tunaowaona ni Wamarekani weusi na wasio wazungu kutoka jamii maskini. Hawa ndio wanaofika hapa na nawahudumia.
These are the patients that are coming into my emergency room that I'm taking care of that ultimately admitted or obviously end up in the ICU and critically ill.
Wanalazwa na pia wanaishia ICU.
Kuna swala pia la usawa. Jamii ya watu weusi aghalabu ni maskini na huathirika zaidi na kisukari, unene uliokithiri, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Meya wa New York anasema hii ni aibu.
It made me angry to see that the
Imenikasirisha sana kuona hali ambavyo imelikumba jiji letu na taifa letu, kuona ukosefu mkubwa wa usawa ambao kwa mara nyingine tena unasababisha maumivu na vifo kwa watu wasio na hatia.
Takwimu zinaogopesha. Mjini Milwaukee, karibu robo tatu ya waliokufa ni watu weusi, lakini idadi yao ni robo tu ya wakazi wote. Katika mji wa Illinois, asilimia 42 ya waliopoteza maisha ni Wamarekani weusi, ingawa idadi yao ni asilimia 14 tu. Na ni vivyo hivyo mjini Louisiana ambapo vifo ni asilimia 70, ingawa idadi yao mjini humo ni ndogo. Mganga mkuu wa Marekani amezungumzia hali yake mwenyewe.
And I've shared myself personally that I have high blood pressure, that I have had to be and spent a week in the ICU due to a heart condition, that I actually have asthma and I'm pre-diabetic.
Nimesema mimi binafsi nina shinikizo la damu na ugonjwa wa moyo. Nimekaa ICU wiki nzima kutokana na tatizo la moyo. Nina athma na kisukari pia.
So I represent that legacy of growing up poor and black in America, and I and many black Americans are at higher risk for COVID.
Kwa hiyo nawakilisha taswira ya Wamarekani weusi masikini ambao tuko hatarini na COVID-19. Hivyo kila mtu achukue jukumu lake.
It's why we need everyone to do their part.
Hakuna jambo geni katika kutambua tofauti za kiafya kati ya Wamarekani weusi na wazungu, lakini COVID-19 inaonyesha uzito wa jambo hili. Wamarekani wote wanaishi kwa wasiwasi kwa sasa, lakini Wamarekani weusi ndio wana mashaka zaidi. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Virusi vya corona vinaweza kumwathiri mtu yeyote, ila watu ambao tayari wanaugua maradhi mengine na wazee wanaaminiwa kuwa katika hatari zaidi ya kupata dalili kali au hata kifo. Lakini sasa kukiwa na maagizo ya kutotoka nje pamoja na vikwazo vya kutangamana, walio na maradhi kama vile kisukari, ugonjwa wa moyo au saratani wana wasiwasi iwapo wataweza kupata dawa anazohitaji kila siku. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya Dayo Yusuf anaripoti kutoka Nairobi.
Mitaa iliyotelekezwa. Mwezi mmoja tu uliopita ungeona barabara hizi katikati mwa jiji la Kigali zikiwa na pirika nyingi tu za watu, lakini sasa mji mzima umefungwa. Na ndivyo hali katika miji mingi ya Afrika, huku serikali zikiweka vikwazo zaidi vya kutoka nje na hata marufuku ya muda. Lakini huku macho yote yakiangazia janga la corona, kuna kundi la watu wanaohofia maisha yao. Miaka 14 iliyopita, Wendy alikutwa na maradhi ya kukosa kinga mwilini, yani lupus, hali ambayo inamlazimu kutumia dawa ya maumivu kila mara.
I need HCQS to improve the quality of
Ninahitaji dawa za HCQS ili kuimarisha hali yangu ya afya. Hii ndiyo dawa muhimu zaidi katika kutibu na kudhibiti maradhi ya lupus na arthritis. Utendakazi wangu pia unategemea dawa hizo. Nisipopata, basi maumivu yanazidi mwilini na mwili unavimba na kupata uchovu.
inflammation and severe fatigue.
Na huku vikwazo vikizidi vya kutoka nje, Wendy anahofia hali yake itakuwa vipi akija kuishiwa na dawa zake.
What happens to me?
Nitafanyaje mimi na maelfu ya wengine ambao tunategemea dawa kila siku za maumivu? Na siwezi kusema nitaanza kuzunguka nikitafuta dawa wakati kuna marufuku ya kutotoka nje.
Maradhi ya Wendy ni mojawapo tu ya mengine mengi ya muda mrefu yanayohitaji kudhibitiwa na kupata dawa kila siku. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kisukari ndio ugonjwa unaoathiri wengi zaidi, ambao asilimia 98 ya wagonjwa wanaotumia aina mbalimbali ya dawa za maagizo kwa sehemu kubwa ya maisha yao. Watu wazima walio na kisukari ndio wanatumia dawa nyingi zaidi kuliko walio na umri mdogo. Ugonjwa mwingine unaowalazimu watu kutumia dawa kwa muda mrefu ni saratani, japo inatofautiana kulingana na umri wa mgonjwa au hata wakati ugonjwa ulipogunduliwa. Maradhi ya moyo pia yametajwa kama yanayolazimu watu kutumia dawa kwa wingi, pamoja na msukumo wa damu na maradhi ya baridi. Kwa mujibu wa serikali, huduma muhimu za kimatibabu zitaendelea kutolewa licha ya vikwazo vya kutoka nje, na hii inamaanisha maduka ya kuuza dawa yatakuwa katika mstari wa mbele.
Wakati janga hili la corona lilipoanza, tuliangalia kuona kuwa itafika mahali ambapo wagonjwa wetu watahitaji madawa haya, na tumefanya kila mpango kuhakikisha kuwa tuko na madawa ya kutosha ya kutupeleka kwa muda. Jangwa kama litaendelea kwa muda mrefu zaidi, hapo pengine ndo tutakuwa na shida, lakini kwa sasa tumewafikiria na tuko na dawa ya kutosha.
Hii inatofautiana katika maduka yanayouza dawa, lakini jukumu la kuhakikisha dawa zinasambazwa kutosha nchini Kenya liko mikononi mwa shirikisho la wauzaji madawa.
It's a valid concern that the public have, whether they
Tunaelewa hofu zao iwapo tunazo dawa za kutosha kutibu maradhi sugu, na ningependa kueleza kuwa waondoe wasiwasi, kwani safari za ndege za kubebea mizigo bado zinaendelea nchini Kenya, na kwa sasa tunazo dawa za kutosha hadi miezi 3 ijayo.
supplies of medication for diabetes and patients. And I'd say there's no need to be concerned because cargo flights are coming in the country. In the country right now, we have adequate supply for up to 3 months.
Na hata usipopata dawa unayotumia siku zote, kuna kampuni tofauti zinazotengeneza dawa kama hizo, mradi ziwe zimeidhinishwa nchini.
Yeah. So even if you don't have your medicine, you can be bought in a different sort of brand that is registered in the country.
Kwa sasa wanachoweza tu kufanya wagonjwa ni kujiwekea akiba ya kutosha ya dawa zao na kuwa na imani kuwa maduka yao ya dawa na hospitali zitaendelea kuwajazia makopo yao yatakapoishiwa dawa. Dayo Yusuf, BBC, Nairobi.
Na hatimaye, kabla hatujaondoka, tuangalie picha za Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Aliahidi kutuonyesha mazoezi ya nyumbani na huyu hapa akifanya mazoezi ofisini mwake kuwahimiza wananchi kufanya mazoezi nyumbani wakati huu wa janga la COVID-19. Kwanza anakimbia mguu tupu, kisha anaanza zile press ups. Kwa mtu wa umri wa miaka 75 da. Rais huyu amepiga marufuku kufanya mazoezi nje kama njia ya kudhibiti mlipuko baada ya video kuibuka za watu wakifanya mazoezi katika vikundi mjini Kampala. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, hatuna cha ziada. Kwa heri.